Hii ni moja kati ya habari ambazo zimewahuzunisha watu wengi sana, ambayo imetokea kule mkoani Dodoma. Ukatili wa kutisha mno, mama na mwanae wameuawa, ambapo taarifa hii imeandikwa na Mwananchi Digital, ambapo anasema mauaji haya ya Mwamvita Mwakibasi ambaye ana miaka 33 na mwanae Salma Ramadhan yametokea usiku wa kuamkia Septemba 6 katika mtaa wa Muungano, kata ya Mkonze huko Dodoma, huku wahalifu hao ikielezwa walipakua wali na maharage kisha kwenda kula nyuma ya nyumba ya jirani. Mwili wa mama ulikutwa kitandani huku damu zikitoka shingoni, ambapo inasadikiwa kuwa alichinjwa, huku Salma akikutwa chini karibu ya kitanda akikoroma, huku damu ikitoka puani na mwilini na haja kubwa ikimtoka. Katika chumba hicho kilichopo karibu na sebule ambacho ndicho walichokuwa wamelala Mwamvita, Salma na mdogo wake, kumetapakaa damu katika godoro na chini karibu na kitanda hicho. Akizungumza Ijumaa hii Septemba 6, mtoto wa kiume katika familia hiyo amesema kuwa mdogo wake alimwamsha na kumweleza kuwa mama yake anavuja damu. Anasema aliongozana na mdogo wake hadi katika chumba cha mamake na kukuta akiwa anatoka damu katika maeneo mbalimbali ya mwili, huku mdogo wake akiwa amelala chini. Alivyonipeleka chumbani nilikuta mama na mdogo wangu akitoka damu. Cha kufanya niliamua kutafuta simu ya mama na kumpigia mama mkubwa. Nimetafuta simu nikaikosa, nikachukua simu yangu, nilikuwa na namba ya bibi na babu tu, nikampigia bibi anayeishi Mbeya, nikamwambia mpigie mama mkubwa aje hapa nyumbani, amesema. Mtoto huyo amesema baada ya muda mamake mkubwa Pendo Mwakibasi alikuja na marafiki zake na usafiri, wakamchukua mama na mdogo wake, yani wakampeleka hospitali. Alipoulizwa iwapo alisikia kelele zozote usiku huo, mtoto huyo alisema kuwa hakusikia chochote hadi alipoamshwa na mdogo wake. Amesema watu hao waliacha mlango ukiwa wazi na hivyo alipoamka aliufunga na kuwasubiri ndugu zake kumsaidia kumpeleka mama na mdogo wake hospitali. Kwa upande wake, dada wa marehemu Pendo Mwakibasi amesema alipigiwa simu na mama yake anaishi mkoa wa Mbeya saa 8 usiku wa kuamkia Ijumaa, akimtaka kwenda nyumbani kwa mdogo wake kwa sababu wamevamiwa na watu wasiojulikana. Lakini pia habari hii imeandikwa na Clouds Digital, pia wameweka kwenye akaunti yao ya Instagram, ambao wao wameeleza hivi: mama mwenye umri wa miaka 33 na mtoto wake wa kike mwenye miaka 11 wakazi wa mtaa Muungano kata Mkonze wamefariki kwa kudaiwa kubakwa, kulawitiwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili na watu wasiojulikana ambao waliingia nyumbani hapo usiku kupitia kwenye paa la nyumba. Mama huyo anayejulikana kwa jina la Mwamvita Mwakibasi na bintiye Salma Sylvester wanadaiwa kufanyiwa ukatili huo usiku wa kuamkia Ijumaa. Dada wa marehemu Pendo Mwakibasi akieleza tukio hilo amesema marehemu alikuwa amelala chumbani kwake na watoto wake wawili akiwemo Salma na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7, ila mtoto mdogo hakusikia tukio hilo. Aliamka usiku akitaka mama yake ampeleke kujisaidia na kukuta akivuja damu na kutoa taarifa kwa kaka yake aliyekuwa amelala chumba cha pili. Kaka huyo aliingia chumbani na kukuta mama yake yupo kitandani anavuja damu na mdogo wake yupo chini akiwa amevimba usoni na damu zikimtoka masikioni, huku akisema hakusikia chochote wakati tukio hilo likifanyika. Sasa wameweka hii video ambayo inamuonesha huyu dada mtu akilia kwa uchungu sana na kuelezea hivyo hivyo kwa majonzi makubwa tukio hili la kutisha ambalo limesababisha vifo vya mdogo wake pamoja na mtoto wa huyo mdogo wake.
Salma, Salma. Oh, mtoto watu alifanya nini Mungu? Ninajua Mungu unaweza, hata ili uliweza kuzuia, lakini Baba ninakushukuru, inatosha.
Labda naota mwenzenu, labda naota, labda niko kwenye usingizi, mniamshe, labda sijui. Ni kweli jamani, ni kweli. Mwavita mdogo wangu, ni kweli. Lala kitandani, mwingine yuko chini. Vita ameumizwa damu nyingi kwenye shuka, nikasema kuna usalama hapa kweli? Damu imeganda mabonge mabonge. Mdogo wangu ulifanya nini?
Tenganishe Mwavita,
Mwavita, ulifanya nini? Kuna nini?
ulikosa nini Mwavita?
Hata
Mbona ulikuwa na neno na mtu, ulikuwa kimya, ulikuwa kimya, Mwavita, ulikuwa kimya.
kama jamani, hata kama Mwavita ndo hivyo, kamkuta Mwavita amelala,
Mwavita alikuwa mkimya, Mwavita wetu.
nikaita kuita majirani, wakaja tukamchukua na kumpeleka hospitali.
Oh, alikuwa mkimya Mwavita wetu.
Tuendelea tukutuambia.
Basi ndo hapo habari ndio ikawa hivyo.
Ilikuwa mida gani wakati umemkuta na
Ilikuwa saa 8 usiku, nilipigiwa simu na mama kutoka Mbeya
Kwamba uende, nasikia huko mdogo wako amevamiwa. Na hiyo simu alipigwa na mjukuu wake ambaye anakaa hapa, mtoto wa kiume.
Ilikuwa hivi usiku, mida ya usiku kwenye saa 9 tumelala, mdogo wangu mimi anakuja ananifuata chumbani, anakuja ananiambia amka tu ndo kamuone mama, damu zinatoka. Mimi ndo nimeamka naenda kumwangalia mama na mdogo wangu nakuta damu kitandani. Kwa hiyo nikaanza sebuleni kuchunguza nyumba na nakuta mlango uko wazi. Nikafunga mlango nikaingia chumbani kwangu nikachukua simu, nikapiga simu kwa bibi. Jirani ni mama mkubwa lakini sikuwa na namba yake. Nikapiga kwa bibi ili ampigie mama mkubwa.
Kwa majina naitwa Esther Manyanda, ni mkazi wa eneo la Mkonze Muungano A. Baada ya kuingia chumbani nikakuta mama alikuwa damu zinavuja sana, alikuwa amelala kitandani na mtoto Salma naye alikuwa amedondoka chini, damu zinatoka masikioni. Lakini baada ya kuwauliza ndugu ambao walikuwa wamefika wa kwanza kabisa, wanasema mama alilawitiwa na mtoto yule alikuwa amelawitiwa vibaya sana, lakini tu aliwafunika. Kwa baada ya hapo mwenyekiti alifika, kwa tukawa wamewasiliana na polisi jamii, wakampa maelekezo kwamba tuwawaishe kwanza hospitali huku taratibu zingine zikiendelea. Kwa tukawa tumewachukua, lakini mama alikuwa anavuja damu nyingi sana. Inavyoonekana alikuwa anavuja damu kichwani, lakini pamoja na shingoni alikuwa amekatwa na kitu chenye ncha kali.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.